Uone niko kazini hapa. Nipande boda eh? Twende kwenye boda basi.
Kwanza nafikiri Watanzania wangetamani kujua kwa nini uko hapa leo, na nishawahi kusema uji associate ama ufungamani na timu yoyote kati ya Simba na Yanga.
Eh. Aha, kweli mimi sio mnyama wala mimi sio mwananchi au napenda sana kusema mimi sio kolo wala utopolo. Ila Simba wanawakilisha taifa leo. Unaona, na mimi ndio maana nimevaa taifa, nimevaa bendera na nimepeperusha sana. Yani mimi napenda sana kukaa mpirani, unaona, lakini ni ngumu kidogo niende Yanga au Simba. Kwa sababu gani? Mimi siko upande moja, mimi sio mtu wa chama kabisa. Yani utaona hata kwenye nini, sipo kwenye chama. Kwa hiyo nisema leo nimepata fursa. Kwanza niko Dar es Salaam, kuna mechi, kwa nini sisiende? La kitaifa, ilikuwa mechi ya kitaifa, ndio maana nimekuja.
Umefurahishwa na nini katika mchezo leo?
Unajua nini, mimi nimependa sana walivyopambana, maanake mimi nimezoea sana ya timu ya Taifa Stars ambao timu napenda sana. Yani ikiwa kwenye extra time, tunataka extra time iwe dakika 1 au 2.
Shika tochi, shika tochi. Leta ushikie taa.
Naomba samahani, wanafanya interview kwenye mahali. Haya, amewasha tena au imezimika?
Twende.
Haya, uliza tena ile nilikuwa naongea nini kabla hawajapita.
Ulichokipenda kwenye mchezo leo?
Aha, yani kwenye mechi za Taifa Stars shida inakuwa yani ikiwa extra time tunataka
Endelea, achana nao. Ubaya ubwela. Endelea, achana nao, endelea.
huyu alikuwa anaangalia pembeni, shawaambia hapa kwenye Taifa Stars, mechi ya Taifa Stars timu naupenda sana, shida inakuwa kwenye extra time tunataka iwe dakika 1, tunataka tupate draw yetu twende nyumbani basi. Lakini hapa ilivyokuwa extra time dakika 10 tulishangilia. Yani tunataka kucheza mpira, nilipenda sana. Yani tunataka kufunga mabao mengi, mawili. Yani hivi nimezoea Taifa Stars, yani bao moja tulinde twende nyumbani yetu, tumefuzu. Hapa Simba, na unajua nini? Rafiki yangu kubwa sana ni Kibu Dennis, unaona? Lakini nishagundua kitu kimoja, yule jamaa unajua nini? Ni mtu wa DRC, eh? Lakini Kibu Dennis ni mtu wa DRC, si ndio? Alitoka DRC tukamwiba, si ndio? Tulimwiba vipi? Na mrembo Morrison mrembo wa Tanzania, Bongo Zozo mrembo wa Tanzania. Sasa tumtegea basi huyu Mpanzu na warembo wengi ili wamkamate aombe uraia hapa. Ingekuwa wazo zuri sana. Swali?
Mara nyingi ni Taifa Stars. Tukuone, tutarajie kuona na Yanga akicheza kimataifa utakuwepo.
Yani mimi kwa kweli ilikuwa mara yangu ya kwanza. Nilipenda kwamba uwanja ulijaa. Nimechoka sana kuja yani kwenye mechi za hapa unakuta mashabiki wachache, yani kulinoga sana. Mimi yani labda nielekeze Tanzania ilivyobarikiwa, yani hapa kwenye uwanja, yani ni kama sherehe. Wakati ukienda kwenye Premiership watu wanataka kupigana, wanataka kuuana, wanaanzisha ukabila. Hapa ni kila mtu, yani watu wote wanapenda. Nilifurahishwa sana kuona kuna wananchi walivaa jezi zao, nikawahoji nikasema, nyinyi mnafanya nini hapa? Tumekuja kusindikiza Simba, hatuna vita nao wakati wanacheza kimataifa. Nilifurahi sana, yani nimebarikiwa sana kwamba sawa mnaweza kubishana, na kweli Watanzania wabishi sana, mnabishana kwenye mpira, lakini mwisho wa siku ni majirani, ni watani wa jadi hadi raha. Yani ndio napenda, nasikia upendo mkubwa sana nikaa uwanjani.
Kauli mbiu ya Simba, ubaya ubwela, umeona wakifanya kwa vitendo,
Ubaya ubwela, ndio nikauliza ubwela kuna maana gani? Kuna mtu amesema unaendelea, umerudi kwa lugha gani?
ubaya umerudi.
Kilugha au Kizalamu?
Kizalamu hicho.
Ubaya umerudi kwa sura mbaya au kitu gani mbaya?
Vitendo yani.
Vitendo. Aona vitendo vibaya. Cheza vizuri sana.
Bongo Zozo.
Bana nini?
Halo Bongo Zozo.
Inatosha fresh. Sasa mwanangu, wewe ni